Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo katika kanisa zima la ulimwengu tunaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, na hii imepewa heshima kubwa sana. Siku za Jumapili ni mara chache sana kukuta tunaadhimisha watakatifu, na ni kwa sababu moja. Jumapili huwa ni Pasaka ndogo kila Jumapili, kwa sababu kila Jumapili tunakumbuka kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndiyo maana Jumapili hata mazishi, kwa mfano, huwezi ukasali misa ya mazishi, huwezi ukafanya ibada yoyote isipokuwa tunaadhimisha kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kila Jumapili ni Pasaka ndogo. Lakini leo mnaona kwa namna ya pekee tumeadhimisha hii sherehe ya watakatifu Petro na Paulo. Watakatifu Petro na Paulo walikuwa pekee kabisa, ndiyo miamba miwili mikubwa ya kanisa. Labda tunapoanza mahubiri haya tupite tu kwa ufupi kabisa kujikumbusha Mtakatifu Petro alikuwa ni mtu wa namna gani, alafu baada ya hapo tuone Mtakatifu Paulo na baadaye tutie masomo yetu. Ni waprotestanti nyeti wakandidati. Kazi ya Petro ilikuwa ni nini kabla ya kuwa mfuasi wa Yesu? Kwa sauti? Uvuvi. Alikuwa anavua samaki. Sitaki kusema labda mtakuja kusema alikuwa anawinda wanyama, hapana. Ilikuwa ni nini? Uvuvi. Alikuwa anavua samaki kwenye ziwa. Na wataalamu wa Biblia wanasema alishakuwa mvuvi mzuri, alikuwa na familia yake, mke wake na watoto, na yeye biashara yake ya uvuvi ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba alikuwa na mitumbwi kadhaa, alikuwa na nyavu kadhaa, kiasi kwamba hata watu wengine walikuwa wanakuja wanakodi mitumbwi, nyavu, wanaenda kuvua. Kwa hiyo alikuwa ni mfanyabiashara mzuri kwa kazi ya uvuvi. Lakini mnakumbuka kilichotokea. Alikutana na Petro akamwambia nifuate. Alafu Petro alikuwa na ndugu yake, alikuwa anaitwa nani? Mtume Petro alikuwa na ndugu yake wa kuzaliwa naye wa damu, alikuwa anaitwa nani? Wanakwaya? Nani? Simoni ndiye Petro mwenyewe. Ni majina mawili, kama mimi ni Faustin Rwechungura. Unaweza kuniita Rwechungura au Faustin, si ndio? Kuona Petro alikuwa Simoni Petro. Wanakwaya, ndugu wa Mtume Petro alikuwa anaitwa nani mwingine? Ya Andrea, alikuwa anaitwa Andrea. Mitume wa Yesu ambao walikuwa wanazaliwa pamoja, alikuwepo Petro anazaliwa na Andrea, alafu Yakobo alikuwa anazaliwa na nani? Na Yohane. Alafu baba yao alikuwa anaitwa nani? Zebedayo. Zebedayo. Najua mtakuwa mnasoma Biblia sana leo kwa sababu mlikuwa mnajiandaa na kwa pengine mlikuyapitia hayo. Sasa inakuwa hivi, tumesikia kwenye kwanza somo la Injili Yesu alipowauliza wanafunzi wake, hivi watu wanasema kwamba mimi ni nani? Watu mitume walitoa majibu gani? Kwamba wewe, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni nani? Nabii. Sasa alikuwa anataka kwanza kuuliza kwamba watu wengine wanasemaje? Lakini baada ya hapo akawauliza watu wengine wanasema kwamba sijui umesema ni Elia au nabii na kadhalika. Baadaye akawauliza akasema, je, ninyi sasa mnasema kwamba mimi ni nani? Petro alitoa jibu gani?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo
Mwana wa Mungu aliye hai.
Hilo jibu Yesu inavyoonekana alilipenda sana. Na Yesu alitoa majibu mazuri. Unajua alimwambiaje? Hivi wewe ndiwe Yesu akasema, Yesu akasema hivi, Petro nakuambia wewe ndiwe Petro. Wewe ndiwe nani? Petro. Petro maana yake ni mwamba. Yaani kwa lugha ya wale watu wa Yesu, Petro maana yake nini? Ni mwamba. Kwa hiyo akasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa tuelewane hapo. Aliposema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hakumaanisha kwamba kama mtu unajenga labda nyumba yako ni mwamba, labda jiwe, hapo ndipo unapoweka kanisa. Alichokuwa anamaanisha mwamba, Maana yake ni hii imani ya Petro aliyoikiri. Tuko pamoja? Maana kuna watu wengine huwa wanatoa tafsiri ambayo si sahihi. Wanasema kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu. Hakuimaanisha, alimaanisha imani ya Petro. Baada ya kuona Yesu kwamba Petro huyu ametoa jibu ambalo ni la kiimani kabisa, kusema kwamba wewe ndiwe Kristo. Kristo maana yake nini? Ni mpakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai. Ni jibu moja zuri sana kwamba Yesu ni mpakwa mafuta, lakini mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wetu aliye hai. Kwa unaona na Yesu anaendelea kumsifia, anasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Na akaendelea kusema, Yesu akamwambia kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro na mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Alafu akasema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofungua hapa duniani na mbinguni imefanya nini? Na lolote utakalofunga hapa duniani. Hivi wewe ungelikuwa umeambiwa hivyo ungelijisikiaje? Nadhani pengine tungelitoka vichwa juu kabisa. Mtu akupe mamlaka utakachokifunga hapa duniani kifungo na mbinguni. Unajua ni mamlaka makubwa sana. Sasa hizo funguo si kwamba alimpa funguo kama sister anatumia kufungulia pale kanisa, hapana. Ni mamlaka. Na ndiyo maana tunasema kwamba Petro ndiye alichukua moja kwa moja mamlaka kutoka kwa Yesu. Na watu wengine tunaweza tukasema kwamba Petro ndiye papa wa kwanza. Alafu baada ya hapo ndio viongozi wa kanisa wakaendelea mapapa wengine mpaka leo. Kwa huyu Petro ni mtu wa muhimu sana katika kanisa. Lakini tunaambiwa kwamba baada ya hapo Yesu kupaa kwenda mbinguni, Petro alienda eneo la Antiokia, akawa anabatiza watu huko, na baadaye alienda Roma, na Roma pale akawa askofu wa kwanza wa Roma, huyo Petro. Lakini tunaambiwa kwamba kiongozi wa Waroma ambaye alikuwa anaitwa Kaisari, mwaka 66 mji wa Roma aliutia moto. Alafu alipomaliza kutia moto akawaambia watu na hadhira nzima ya watu kwamba walioutia moto ule walikuwa ni watu gani? Wa Kristo. Na kwa vile Petro na Yohana, Petro na Paulo na mitume wengine walikuwa wanahubiri humo, kwa kuwasingizia hivyo ikabidi wakamatwe. Na walipokamatwa wakawekwa jela, na baadaye Petro akawa ameuawa. Na Petro yeye alipouawa walitaka kumweka msalabani. Si mnaona Yesu alivyo msalabani hivi, kichwa kiko juu na miguu chini. Yeye Petro alisema, naomba nisisulubishwe msalabani kama Yesu. Kwa akaomba miguu iwe juu, kichwa kiwe chini. Afadhali kuwekwa msalabani ukiwa hivi. Si unajua inakuwa rahisi kidogo. Maana yake ikiwa kichwa chini na utumbo wote na kila kitu kinaanza kuja kichwani. Na inanikumbusha wakati tukiwa jeshini miaka ya nyuma, wale wanajeshi wangekupa adhabu moja kali, tulikuwa tunaitwa kubeba dunia. Maana yake unainama, kichwa kinakuwa chini, alafu miguu unaiweka kwa juu. Yaani baada ya dakika kama mbili unaanza kusikia harufu ya damu. Kwa Petro aliuawa hivyo. Sasa nataka niwaoneshe muone kwamba hawa watu wametuletea imani akina Petro, lakini imani waliotuletea waliileta kwetu kwa gharama kubwa. Kama Yesu alivyotufia msalabani, na wenyewe unaona wamekufa kifo hicho. Twende kwa Petro kwa ufupi. Petro kazi yake ya kwanza kabla ya kuitwa na Yesu ilikuwa ni ipi? Ni apostoli, unajua ndio masista wanawafundisha dini kuliko watu wote walioko hapa kanisani. Hebu tuwasikilize tena. Paulo alikuwa anafanya kazi gani kabla ya kuwa mtume wa Yesu? Kwa sauti kubwa, yani sauti kubwa mpaka watu kule washike masikio. Kazi gani? Aya, mmoja asimama aseme sasa. Mbona mnaogopa? Kanisa sasa la kwenu la Isingiro ile mko nyumbani kwenu. Aya. Paulo kazi yake kubwa kubwa, kwanza yeye alikuwa ni Mfarisayo, alikuwa na imani ya Kiyahudi. Kwa hiyo kazi kubwa aliyokuwa anaifanya Wale watu ambao walikuwa ni Wakristo, Paulo yeye ndiye alikuwa anaenda anawakamata. Anawakamata alafu wanafungwa. Kwa hiyo alikuwa kinyume na kanisa. Lakini baadaye alikuja kutokewa na Bwana Yesu akiwa njiani kuelekea Dameski. Yesu akamwambia, Paulo aliona kama mwanga mkali ukampiga pap, akaanguka chini. Alafu Yesu akamwambia, kwa nini unalitesa kanisa langu? Paulo akamwambia, wewe ni nani? Akasema ni Yesu. Alikaa kwa siku kadhaa kama hajitambui. Baada ya hapo sasa, alipotoka katika hali hiyo, akaachana na mambo yake ya kulitesa kanisa, kuwatesa Wakristo, ndiyo akaanza kuhubiri dini. Na ndiyo maana zile siku za kwanza baada ya Paulo kuongoka, alipokuwa anawaendea watu, watu wanamkimbia. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu alikuwa anaua watu, au anatudanganya, ni mtego kwamba anakuja kutuhubiria dini ili aje atukamata aende kutufunga. Mpaka mitume wengine akina Barnaba wakawa wanawaambia watu, msimwogope huyu alishaongoka. Kwa hiyo huyu ndiye aliyekuwa Paulo. Yeye alikufa kifo cha namna gani? Wanakwaya sasa nawauliza. Alipelekwa hospitalini akaugua, baadaye akafariki. Alikufa kifo cha namna gani? Yeye alikatwa nini? Kichwa. Sasa niwaulize waamini wa Isingiro mlioko hapa kanisani humo, ni nani kati yenu ambaye ana imani kubwa? Na najua nyinyi watu wa Isingiro mna imani kubwa. Kama sasa hivi aje mtu ana bunduki mfano au ana panga, asimame pale mlangoni alafu aseme hivi, wale wanaosema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi waamke, alafu waje wapita hapa mlangoni, alafu naona na panga, alafu mmoja apite alipanga kichwa chini, nani atakayefuata kusema kwamba mimi najitolea kuendelea kuikiri imani yangu? Yupo? Anauliza, awe kijana, ni kweli? Bwana asifiwe sana. Kama ni kweli uko serious, basi wewe imani yako ni kubwa sana. Sikatai, inaweza ikawa kweli, sio kwamba nakataa. Ninachotaka kusema ni kwamba hawa mitume si kwamba walikuwa wanaigiza. Hawa mitume walikuwa wanamaanisha wanachokiamini na wanachokiishi katika maisha yao ya kila siku. Unajua, mimi na wewe pengine tunaweza tukawa tunaona kwamba maisha ni rahisi wakati mwingine, na mimi huwa nawaambia waamini kwamba tuishukuru Tanzania. Tanzania tushukuru sana kwamba tunaabudu kwa amani kabisa. Ukija kwenda nchi kama Saudi Arabia, ukija kwenda nchi kama hata Pakistani, Wakristo wanateseka sana. Ilikuwa miaka michache nadhani mlisikia kwenye vyombo vya habari, ilikuwa nchi ya Yemen. Mnamfahamu Mama Teresa wa Calcutta? Kwenye TV angalau mshaona picha yake au kwenye gazeti, sio? Alianzisha shirika la masista wanaitwa shirika masista wa upendo. Wale walikuwa wanafanya kazi nchi mbalimbali na mpaka leo. Sasa pale Yemen miaka michache imepita, sijui kama mitano, walikuwa kwenye nyumba yao na wao wanawatunza maskini na kadhalika. Walikuja jamaa wakawaua masista wawili pale na wenzao wanaona. Alafu yule padre aliyekuwa anawapa huduma ya kiroho wakamteka akapotea. Alipotea miezi kadhaa. Baadaye wale watekaji wakaja wakamwachia. Ila wale masista wawili waliuawa. Walibaki wengine kama wawili. Niwaulize nyie masista mlioko pale. Kwa mfano ndugu zenu wawili wauawe, mtaendelea kukaa pale kwenye convent hapa Isingiro? Mtamwambia mama mkuu, hapana, turudi Ulenge kule shirikani, si ndio? Alafu wengine wakaulizwa, hao wameuawa wawili, kuna wengine mnataka kwenda kufanya kazi hapo kwenye nyumba hiyo? We mwanakwengo ilikuwa ni ungeenda kufanya kazi pale tena? Lakini walienda kufanya kazi. Ninachotaka kuwaonesha ninyi wapendwa ni kuwaonyesha kwamba kazi ya hawa mitume waliokuwa wanaifanya ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Na walikubali kuifia dini yao. Kwa mfano, mmesikia somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo alikamatwa akaweka gerezani, alafu akaweka maskari wanne wanne kumlinda. Lakini usiku malaika wa Bwana alikuja akamgusa tu hivi, akaanza kumpitisha kutoka kundi moja la maskari wanaenda, ile minyororo aliyokuwa amefungwa ikadondoka yenyewe. Alafu ile miji wakati ya zamani ulikuwa unakuta wanajenga ngome na penyewe kuna lango, ile lango la mji ule likajifungua. Alafu malaika wa Bwana alipomfikisha nje ya mji sasa, mfano akamfikisha kama kule nje kabisa ya mji, kama kule labda kule nje kabisa, alafu akamwachia akamwambia Petro, nenda. Petro umesikia alivyosema, akasema nilikuwa naona kama ni ndoto hivi, Akaona ni mambo gani? Yaani alikuwa anaona kama maono, lakini Yesu huyo ndiye aliyefanya nini? Aliyemuokoa. Kwa ninachotaka kusema wapendwa, ukiwa na imani na Bwana Yesu, Yesu atafanya nini? Atakusaidia. Sasa kisha kusema hayo, tunajifunza nini? Yafuatayo tunamalizia mahubiri yetu. La kwanza, kujitoa kwa Mungu ni tendo la imani kamili. Hebu turudie wote. Kujitoa kwa Mungu ni tendo la imani kamili. Turudie.
Kujitoa kwa Mungu ni tendo la imani kamili.
Unajua, tunapojitoa kwa Mungu, kama maisha yako rahisi, mfano mtu hauna shida yoyote ile, unaweza ukawa mfuasi wa mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ila zinapokuja shida, ndipo mahangaiko yanakuja. Hebu niwaulize, huku kuna waganga wa kienyeji wapo eti? Okay. Ila hapa kanisani hawamo kwa uhakika, si ndio? Wamo huko kanisani kweli? Sasa unadhani kwa nini watu wanaenda kule? Nyie mnaweza mkao hamuendi, si mnampenda Bwana, mko hapa. Wale watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanaenda kutafuta nini? Kutatua matatizo yao. Labda anaumwa, labda sijui vitu gani mnavyovijua, si ndio? Hapo imani yake sana iweka pembeni. Sasa hivi uchaguzi unakuja, si watu wameanza kuchukua fomu jana, si ndio? Waganga wa kienyeji watapata mpunga wa kutosha, salio la kutosha kabisa. Sasa wale watu waende kula polisi, na unajua mganga wa kienyeji anakuchaji pesa kadiri anavyokuona. Aje uone umeenda kwake na gari, anajua huyo nitamwambia lete ng'ombe. Ukienda hivi anaona hali ni mbaya, unaweza ukaleta jogoo mweusi, atatosha tu. Kukosa imani. Au pale ambapo tunaugua, mtu anaweza akawa na imani kwa Mwenyezi Mungu sana, akipiga ugonjwa akamwomba Mungu mara mbili mara tatu, akaona haiwezekani, na sala zote anaziacha. Nakumbuka pale Tabora nafanya kazi, nishakutana na vitu vya namna hiyo. Kulikuwa na mama mmoja, daima nilipokuwa naenda kumhubiria, kumpa huduma, alikuwa ananiambia hivi, Father, naomba labda hata nife, lakini kwa nini Mungu ananipa mateso haya? Ya unaona namlaumu Mwenyezi Mungu, lakini yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndio maana nasema ile sentence nimesema tunachojifunza kwamba kujitoa kwa Mungu ni tendo la imani kamili. Lakini katika maisha yetu kama Petro tunaweza kuwa kwenye giza la gereza, lakini tukimtegemea Mungu, yeye hujibu kwa wakati wake. Gerezani huwa kuna mwanga. Sasa hamwezi kujua mpaka huo umefungwa, sio? Ukienda pale gerezani wanapofungwa watu, msio kadhani kwamba kuna mwanga, si mtu unalala vizuri. Tena wakati mwingine unaweza kukuta kuna kachumba kadogo hivi mnalala watu kama 30. Kule watu wanalala hivi, wameangalia huku. Alafu ndio wanaanza, jamani tugeuka, alafu wote mnageuka hivi, mbanane huko. Tumeelewana eh? Akina Petro hao walikuwa wamefungwa minyororo. Kuna mtu ambaye ameshaenda kufanya hija Roma hapa? Mtakuja kwenda, si ni muda tu. Ukiangalia kwenye gereza ile Paulo alikuwa amefungwa, maminyororo yalikuwa makubwa mpaka unajiuliza, hiyo alikuwa amemfunga mwanadamu au alikuwa amemfunga tembo? Yako leo kwenye makumbusho pale. Mateso yale. Kuona sisi wakati mwingine giza lile la gereza kama Petro alikuwa analipata, Na sisi naweza tukatupata katika maisha yetu, kupata shida mbalimbali, magonjwa kama hayo, matatizo mbalimbali. Lakini waambie kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atajibu kwa wakati wake. Unajua sisi Wakristo mara nyingi huwa tunapenda kumwomba Mwenyezi Mungu sala, alafu zile sala tunataka ajibu pale pale. Wale watu wanaoweka pesa benki, unaweza ukaweka pesa yako benki, alafu ukaenda na ile kadi ya benki. So unaweka pale, alafu unaweka namba ya siri, naomba kutoa 100,000. Baadaye unaona minoti inatoka, unachukua. Umebonyeza noti zikafanya nini? Zikatoka. Ukienda pale kwenye maji pale ukafungua kale katapu, mara moja maji yanafanya nini? Yanatoka, unajaza ndoo yako. Sasa kuna watu ambao, na mara nyingi sisi wanadamu tunapenda Mwenyezi Mungu atupe majibu kama unapoenda kufungua maji tap yakatoka, alafu ukafunga. Hatutaki maji yanayochelewa. Tunataka tukisali leo majibu tuyapate leo. Sasa Mungu ana namna yake. Unaweza ukamwomba Mungu, nafanya biashara hii, naomba nifanikiwe. Au kahawa zangu mwaka huu naomba zizae sana na bei ndio imepanda, nipate pesa. Mungu akaona hiyo pesa ukiipata utakuja kuitumia vibaya na kulewea pombe. Unaipata tu mke wako anaugua, unakuja kuimalizia hapa Single hospitali. Alafu akaja akakupatia kwa namna ambayo hujui, labda akakupa afya njema mfano, au akakupatia kitu kingine. Ndio maana mimi wanaposali na sala zangu nasema, Mungu nakuomba hiki, lakini mapenzi yako yatimizwe. Nyewe wa kandidati, mmenisikia? Si mnasomea usista nyie? Hivi tangu mlipo hapa mpaka mwe masista ni miaka mingapi imebaki? Mingapi? 10. Mitatu. Kumbe ni mchache sana. Lakini wakati mwingine unaweza kukuta kuna ugumu mkubwa sana. Wewe unadhani wale masista wamekuwa masista ni rahisi sana namna hii? Au nye watu wenye ndoa mnaishi mdhani maisha ya ndoa ni mteremko? Nendeni mkaulize watu walio wanakuolewa hapo. Wengine wanaona wamenawiri hapo na mzabari za asubuhi ya safi. Unaweza kukuta hajasinzia usiku na mke wake. Ni ugomvi mpaka asubuhi. Nye wanakwaya, ndio kweli au ni uongo? Ila kila mtu anajipiga lotion yako, mafuta usoni, au unakuja kanisani mambo yako shwari. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba tudumu katika imani, giza lote la gereza likiwepo, Mungu anaweza akatusamehe. Katika somo la pili tumesikia Paulo anamwandikia Timotheo. Anasema, anaandika kwenye barua yake kwamba niko tayari kufa, ninamiminwa, na anaona maisha yake kama sadaka. Alikuwa mtu wa imani Paulo pia. Kumbe na Paulo anatufundisha kuwa maisha ya Kristo ni kama mashindano yanayohitaji bidii, uvumilivu na uaminifu. Mkipata muda wapendwa, mwende msome kitabu cha Matendo ya Mitume, hasa hata na barua za Paulo. Paulo maisha yake hayakuwa rahisi vile. Kuna mara na yeye alikuwa amekamatwa, ni wazi mnasikia alivyokatwa kichwa. Kuna mara alikuwa anakamatwa, anapigwa fimbo, anataka kuvuka maji, mawimbi yanapiga zile merikebu zao. Maisha yalikuwa magumu sana. Ndio maana ukiona watu wanakuwa watakatifu, wengine utakatifu unakuja kwa shida kubwa sana, sio rahisi. Lakini Paulo hivi anatufundisha kwamba ukitaka kuwa Mkristo safi, uwe na bidii, uvumilivu na nini? Na uaminifu. Mimi wanawaambia kwamba kuishi maisha ya Ukristo safi, kuwa Mkristo safi sio lele mama. Labda nyinyi mnadhani urahisi, ila kwangu mimi naona ni vigumu sana. Ila tukiendelea kujitoa, Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tuendelee ndugu zangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya watakatifu hawa, na tujifunze hayo mengi ambayo tumeisha washirikisha hapa. Lakini la mwisho kabisa ni hili, tujitoe kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Neno la Mungu hili tumelipata kwa ajili ya mitume, kutokana na mitume wa Petro na Paulo. Na sisi mnapotoa sadaka yenu kama hii, mnapotoa fungu lenu la kumi zaka hivi, mnaposali hivi, mkawa Kristo sana safi, na hivyo mnaendelea kumtangaza Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.